Mambo ya AU. Recently umetoka Mombasa,
Yeah.
ulipata sponsor nini?
Ah, sio sponsors. Unajua ule Sofia ule anakuanga queen of entertainment Kenya na East Africa. Yeye ndiye alipeleka Diamond Dubai, yeye ndiye alipeleka huyu Priscilla Dubai. Yeye ndiye, yani amekuwa akisupport wasanii. Unaona? Ameinua watu wengi, ameinua mtu kama Kasipul, ameinua mtu kama huyu dem anaitwa aje, dem wa Facebook. Ameniinua, unaona?
Nataka kusema
Alisponsor baba kuenda AUC, yeye pia alisponsor. Yeah.
Kwani Sofia inahusu nini?
Sofia Entertainment ina yani huwa ni mtu mwenye huwa ana support upcoming artists. Bora aone uko na potential, anakupea support kipesa, anakupea support kipesa, anakupea support kimawazo na anakutafutia mashow.
Yeah.
So she's there, she's our own and thank you sana Lady Sofia sababu wewe ndio uliniokota Jacaranda. Ni ukweli umenisupport, umesimama na mimi na umenishikilia na kuombea Mungu uishi miaka 122. Yeah.
Hii kampuni ni ya Kenya, eh?
Ni ya Kenya.
Ya Kenya.
Yeah.
Okay, bila kupoteza wakati, utuambie, tumepanga story ya baba. Kila mtu alikuwa na hope ya baba kuchukua akuwe president wa Africa. Kumeendaje? Hebu tuelezee hii story.
Kwa ukweli Mungu ndiye anapanga kila kitu na Mungu ndiye anapeana uongozi pia. Hatuwezi sema Ruto amefanya kazi mbaya na hatuwezi sema kura imeibwa. Unaona? Unajua kuna vitu mingi sana zenye Mungu huwa anapanga yeye mwenyewe. Sisi kama Wakenya tulikuwa nyuma ya baba na tulikuwa tunamuombea apate. Hakuna Mkenya mwenye hakuwa anaombea baba apate, lakini Mungu hakuna hata Ruto Wakalenjin walishikana, waganga wote na wachawi wote walishikana, makanisa yote walishikana, kabila zote zilishikana, tukisukuma mmoja wetu apate. Unaona, na ni venye kubali ushindi. Unaona, kwa fight, kwa battle, kwa competition yoyote kuna kushindwa na kuna kushinda. Baba kama alishindwa AU haimaanishi ni mwisho wa maisha. We have many things in this country to focus on. Sahi alishindwa ni sawa, lakini ako healthy, ako na maisha, ako na uhai, so akuje tufanye vitu zingine za maana. Ya pili, baba akirudi, tafadhali na Wakenya wengine wawache Ruto afanye kazi. Siku yao ikifika
Okay, Kimbi Kimbi, before kuja, no, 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 sitaki kuja hapo kwanza.
yeah.
Before kuja hapo, kuna conspiracy theories mingi sana ati baba alianguka juu ya nini, sijui Ruto alichangia kuanguka, sijui nini alifanya nini. Nini muhimu haswa?
Sasa unataka kuwa mtu wa media, kanyaga basi kunywa supu, kanyaga yeye ukunywe supu yako.
So
Twende.
nini haswa ili
Unaona watu, mtu anaendesha lori anaona yeye ni mkubwa kuliko watu. Bwana, ukishuka wewe ni mfupi kama sisi, muone. Unataka kutuua, si ungengoja hiyo gari toke? Ni nini? Si ungengoja hii gari toke? Mi kama ni polisi, watu kama nyinyi naweza washika mara 20. Eh? Bwana, tuko kwa interview, imagine. Si gari ya shule ndio inatoka alafu anaenda. Ako na haraka gani na kuna jam? Ni haraka gani uko nayo na kuna jam? Ona huyu mtu basi. Ako na haraka na unaona jam iko hapa. Omera Mkongo. Kazi inaisha hapa Kenya. Ongera. Haraka gani huyu jamaa silani kutuvuruga tu. Ni haraka gani ako naye? Unapita ndani ya interview Ongera. Sasa ona lori inamwaga moshi kama afanye service kwa lori.
sasa
Kwa yeye. Ambia nyanyako.
Ndio nakuuliza hivi, nini ilifanya baba alusi kichi? General, nini ilifanya alusi?
Unajua hakuna sababu. Kampeni tulifanya vizuri. Unaona? Maandalizi tulifanya vizuri.
Ma MP walienda huko mia na haya, kuna watu walikuwa hapo mbalimbali, si tulisupport baba, tulijaribu, unaona, lakini kama haikukuwa yake, haikukuwa yake. Hakuna kitu Mkenya hajawahi jaribu kufanyia baba, ni ukweli. Na saa hii baba ameshatuweka ndani ya mafuta, wacha tukule. Sasa tuko kwa mafuta, wacha tukule. Eh, hata sisi tukae kwa serikali tukikulanga tu juu unajua watu wamekaa kwa serikali, watu wengi tangu cabinet ichaguliwe Wajaluo, umeona kuna tofauti, unaona.
Unamaanisha nini?
So tuko ndani ya mafuta saa hii, baba akuja atusaidie tu kunyonya hiyo mafuta polepole.
Aya, swali ya mwisho tukimalizia kwa sababu ya nini. Sasa baba amerudi Kenya 2027, tuko nayo next year. Tuko na Kalonzo, tuko na Rigathi, tuko na Ruto hapa hivi, tuko na baba na hawezi kosa baba hawezi kosa kusimama. Hayo tuambie mambo ya 2027
Sisi baba akisimama bado tutampigia tu kura, hiyo haina shida.
na Ruto.
Unajua sasa watu wafanye kazi. Sasa hii ni it's too early to predict what will happen in 2027 because we have many potential Kenyans who are willing to vie for presidency. You see that? Then we have people. We have people in Kenya pia wenye wako na energy, wako na spirit kama ya baba. Wakati ikifika, tutatofautisha mbivu na mbichi. Hapa Embakasi East kwa mfano, mahali Babu Owino ni MP 2027 tuko na jamaa anaitwa Stanzo Omanyala, huyo atashinda hapa daka sababu mimi nasimama MCA 2027, hatutatembea na mguu tena from hapa Lower Savannah.
Wapi? Unasema wapi? La Savana.
Eh, hiyo area ya Jacaranda, unaona, nikisimama hiyo MCA mimi siongei mingi, Wakenya wananijua na wanajua mahali nimetoka.
Hapo Jacaranda.
Kama Mungu atanisaidia nipate kitu ya maana, ajira kwa watoto wetu, wakuwe na ajira. Ya pili, tunaongea na gavana wetu huyu Sakaja atafute kazi apatie vijana, sababu sasa hivi vijana wamerudi kwa wizi, ukora, kupiga watu ngeta, vitu zenye hazifai. Wasichana wetu wanarepiwa, wanafanywa nini? Ukienda ukishikwa sahii, mtu mwenye amekosea kosa kubwa, yeye huwa anawachiliwa. Mwenye iba mayai anafungwa miaka 10 na viboko kwa matako kila saa. Unaona? So tunataka Kenya yenye youth tuko na sauti. Hatutaki Kenya yenye sisi youth tunajihurumia kuishi Kenya. In fact, foreigners wenye wanaishi Kenya wanaishi vizuri kuliko sisi wa Kenya. Sisi wa Kenya tuko na mzigo mingi. Ukipeleka mtoto shule, fee ndio hiyo. Ukienda hivi bei ndio hiyo. Ukienda kununua mayai ilikuwanga 10 bob, sasa ni 25. Imagine. Ukienda kununua mandazi ilikuwa inauzwa 5 bob, sasa hii mandazi ni 20 bob. Unaona? So tunataka viongozi wenye wanaweza simama na watu. Kuna mtu kama huyu jamaa wa Third Way Alliance, ule alikuwanga na Mathira, anaitwa nani?
Omtata ama?
Okiya Omtatah. Saa hii yeye pia ameamuka na amefufuka, anafanya grassroots election. Tafadhali nyinyi pia mpige kampeni kwa hiyo grassroots election, mparticipate kila mahali, mparticipate kila mahali, mparticipate ili chama ya Okiya Omtatah ikiamuka, chama ya Wajackoyah hii ya bangi ikiamuka, ile chama ingine ikiamuka.